Mheshimiwa Makamu wa Rais, miaka ya nyuma ni ushahidi uliokuwepo, unaweza ukaja ukazindua mradi wa maji, baada ya siku mbili maji hayatoki. Tumekaa na watumishi wa Wizara ya Maji, maelekezo ambayo mmetupa, nimewaeleza maelekezo viongozi wakuu ambao mmetupa. Hakuna sikio lolote duniani lisosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumewasikia. Sasa watumishi hawa wa Wizara ya Maji wanafanya kazi kijeshi. Watumishi hawa wa Wizara ya Maji wanafanya kazi kwa morali. Watumishi hawa wa Wizara ya Maji wamekubali kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha azma ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Piga makofi mengi sana, Mungu awabariki sana.
Nami napenda niungane na waziri wa mifugo kuwapeni pole sana ndugu wananchi wote ambao mlipoteza mifugo katika janga hilo. Lakini pia nitumie fursa hii kusisitiza na kuwasihi tushirikiane kuyatunza mazingira yetu ili tuepuke haya majanga. Mkuu wa mkoa wa Manyara pamoja na viongozi wote, nawaomba sana kwa hili msiwe wapole. Najua wananchi hawa ni wapole, lakini katika swala zima la utunzaji wa mazingira, Mheshimiwa Makongoro, muwe wakali zaidi. Mfanye jitihada za ziada katika kupanda miti na mpande miti ambayo ni rafiki kwa mazingira, lakini pia msimamie usafi wa mazingira yetu kwa ujumla. Kama nitapata nafasi nitawashtukiza. Tatembelea masoko, tatembelea mitaa yetu popote. Kwa muendelee kusimamia usafi wa mazingira. Na napenda nirejee tena msisitizo ambao nilisema siku ya kuzindua sera ya mazingira kwamba kazi ya kuhifadhi mazingira ikiwemo kulinda vyanzo vya maji, kulinda misitu, kupanda miti, kupendezesha miji yetu, kuanzia sasa lazima liwe ni swala la kudumu. Huu mchezo wa kuwa tunasafisha halafu tunasahau, hapana. Tumeamua katika serikali ya awamu ya sita tutalisimamia, na waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, msimamie hili.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.